Usifikiri umefika. Na mtu anaenda shule asifikiri amefika. Umeenda first year unafikiri ndio umefika. Unafikiri chuoni ni sijui ni kuyaona hayo madarasa ya chuo. Ndio maana unarudishwa nyumbani, kwa sababu hujaenda kuona madarasa ya chuo, hujaenda kuona vijana, hujaenda kuona mabinti, umeenda shule. Usifikiri umefika kuchaguliwa chuo, bado hujafika. Alafu mwangalie mwingine akishaenda, akirudi wala alioacha nyumbani anawaona kama nyanya mbichi. Hivi hawa nao ni watu. Hapo ka degree tu, wenzako wanayo mengine na bado maisha yao yako hivyo hivyo. Hamna tofauti ya ukiwa na degree na ukiwa huna degree. Yaani ukijiona hivyo, wewe nataka nikwambie hivi, wewe ndio basi, yani akili yako ni ndogo, ni kama ya mtoto. Lakini mwenye akili anakuwa anaendelea kuongezeka huku akiendelea kuwathamini aliyokuwa nao. Hata ukichaguliwa leo ukawa mkuu wa mkoa, ukichaguliwa leo ukawa waziri, hauwezi kuwadharau uliokuwa nao. Kwa sababu kwanza unaelewa uliokuwa nao ndio umesababisha wewe waziri. Hivi unaelewa? Kwa sababu lazima anatuma yule mheshimiwa, anatuma watu. Wale watu wanakuja kukuuliza majirani, yule mnamuonaje, yule nini? Walivyosema wale ndio maana ukachaguliwa. Umesikia nilichosema? Wanachosema wale ndio maana umefanya nini? Sasa ukiwa na akili huwezi ukarudi ukaanza kuwaona mpaka watu wengine wajinga wajinga sana, unaona hata sijui nini. Hao hao ndio waliosababisha ukapewa hiyo nafasi. Kwa mwenye akili anaendelea kuwathamini. Inashangaza ukuta ndani ya kanisa la Mungu watu wanajiona. Watu wa Mungu wanatakiwa kumwona Yesu tu. Ndani ya kanisa la Kristo kuna watu wanajisikia. Che! Wewe ni mtu ambaye unamwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie kwa chochote, cheo, hata kwanza kutumiwa na Mungu. Usijisikie, kwa sababu sio maombi yako, ni Mungu tu amechagua. Haleluya. Hata ukianza kufanya mambo ya ajabu, ni Mungu tu kaamua kukutumia. Kwa usijisikie, usijione. Na ili huduma yako yoyote iwe ya maana, lazima uwathamini hao ambao Mungu anakuweka uwe unahudumu kwao. Lazima uwathamini, lazima uwapende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.